Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Zanguni Waislamu, shahr mubarak. Mungu atujalie somo yetu makbul, tujalie katika mwezi huu, mwezi wa khair wa baraka. Tujalie Allah Taala watu wanasoma kwa ajili ya Allah na wanategemea thawabu kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zanguni Waislamu, nataka nitaje hivi fadhila anayo mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan, kwanza fadhila yake kubwa kabisa, Allah amemshushia Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan. Allah anasema inna anzalnahu fi lailati qadr, Qur'ani tumeshusha katika Lailatul Qadr. Aya nyingine anasema inna anzalnahu fi lailati mubaraka, tumeshusha Qur'ani katika usiku tukufu ina baraka, ni hii Lailatul Qadr. Na Allah anasema vile vile shahr Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi Ramadhan ambaye Allah ameshusha ndani yake Qur'ani utukufu. Qur'ani maneno wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utukufu. Allah maneno yake huyu ambaye ni utukufu ameshusha katika mwezi huu wa Ramadhan. Hii ni sifa ya mwezi wa Ramadhan, fadhila anayo. Vile vile amekuja hadithi mwezi Ramadhani utukufu wake, mlango wa pepo inafunguliwa, mlango wa moto inafungwa. Sasa kufungua mlango wa pepo manake watu wanataka kumpenda pepo, watu wanapenda ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatarajia huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watafanya kazi hawalali, manake ni fursa. Na sisi tunajua ndugu zanguni, watu watajiri wafanya biashara, yuko musimu wanayo, kama wanaingia musimu huu wanaacha kila kitu, wanajua hii musimu ya biashara. Sasa mwezi Ramadhani musimu wa Muislamu, anaogopa Mungu, anapenda aingie pepo ya Allah, na musimu kufanya juhudi mbalimbali. Mimi kabla siendelea, naomba hapo watu anisamehe sana kuhusu Kiswahili yangu hayuko sawa, na nasukuma sukuma tu, mara nyingine sehemu nyingine sentence nakosea, lakini madhumuni yangu hata kama Kiswahili yangu iko mbovu, tusameheane, sio lugha yangu, lakini dhamira kubwa kwangu mimi nataka wewe nikufikishie ujumbe hii, na wewe angalia mimi dhamira maneno yangu au madhumuni maneno yangu inabeba, wala usiangalie mimi sehemu nimekosea, usishughulikie. Maanake mimi kuja mtu kutafsiri kama zamani maneno yangu ilikuwa inapoteza muda, lakini nimeweka hivi nia mwenyewe mimi niongee moja kwa moja, na naamini 60% watu wanielewa, lakini 40% kwa chache wa lugha yangu haiko sawa, naomba watu anisamehe. Katika fadhila wa somo ndugu zanguni ni Allah anasamehe dhambi mwanzo Ramadhani mpaka mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote anafunga Ramadhani kutekeleza amri ya Allah na anatarajia thawabu kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu Mungu atamsamehe dhambi yake imetangulia, maana yake mwanzo mpaka mwisho. Hadithi nyingine anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote amesimama saa ya usiku wa Ramadhani Allah atamsamehe dhambi yake imetangulia. Sasa katika fadhila ya Ramadhani Allah anamwacha watu uhuru katika motoni, na hii kila usiku wa Ramadhani mwanzo mpaka mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema Ramadhani wakati inaingia, mlango wa pepo kama nilivyosema hapo awali inafungua na mlango ya motoni inafungwa. Alafu anasema Mtume mashetani hao wakubwa kubwa wanafunga nyorore Nyororo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema walillahi utaqa, Allah anayo watu kumacha uhuru katika mwezi Ramadhan. Kisha akasema wadhalika fi kulli laila, na hii kila usiku wa Ramadhani, yani mwanzo mpaka mwisho. Katika fadhila wa mwezi Ramadhani, ndugu zanguni, Allah anakubali dua ya mtu ambaye amefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema mtu wakati anafuturu, wakati mtu amefunga, wakati anafuturu anaomba dua, dua yake Allah atakubali. Lakini dua Allah anakubali maanake chakula unakula ni halali, vazi umevaa ni halali, wala hujafanya kitu ambaye kinyume ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katika hadithi anasema mtu anafunga Ramadhani kwa ajili ya Allah anafurahia mara mbili, anafuraha, atafurahia sehemu mbili. Wakati anafuturu anafurahi, maanake anafurahia, anasema nimetekeleza amri ya Mungu, nimetekeleza nguzo Waislamu watano. Atafurahia na furaha kubwa, atafurahia tena siku ya Kiyama, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia watu wamefunga kwa ajili ya yeye awaingie peponi kupitia mlango unaitwa Rayyan. Hapa atafurahia. Na Ramadhani au funga, ndugu zanguni, sababu ya mtu kupata mcha Mungu. Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, ya alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa hii mcha Mungu inasababisha somo. Vile vile ndugu zanguni, somo inafanyia shafaa siku ya Kiyama. Shafaa kama zilizosema, manake anakutetea. Mtume anasema katika hadithi, funga na Qur'ani unakuja siku ya Kiyama kumtetea mtu ambaye alikuwa anafunga na mtu alikuwa anasoma Qur'ani. Mtume katika hadithi sahihi anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote amefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, Allah ataweka mbali na moto ya Jahannam miaka 70. Zanguni, tuko mwezi mtukufu, tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujue fadhila wa somo, usipoteze muda wako kwa ovyo ovyo. Ramadhani imeshusha ndani yake Qur'ani, soma Qur'ani, jitahidi kila siku tatu malizia Qur'ani, usipoteze muda wako katika mambo ya upuzi. Siku tatu umeshindwa kuhitimisha Qur'ani, ndani ya siku 6, ndani ya siku 7, ndani ya siku 10 umeshinda, ndani ya wiki 2 umeshinda kabisa. Neno mwezi Ramadhani lazima uhitimishe Qur'ani. Hii ambayo nasaha wangu leo nimeongea kwa muda fupi, hii fadhila ya somo na fadhila wa mwezi wa Ramadhani. Jazakumullah khair. Ili ngapi?